Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Basi watu wa Mungu, amjambo. Basi ninawakaribisha sana katika mwendelezo wa somo letu, na somo letu ambalo tuko nalo linasema ufunuo wa uungu leo. Ufunuo wa uungu leo. Na katika siku ya leo tuko sehemu ya 25 ya somo letu. Tutakwenda kujifunza kipengele kinachosema waliohusika kwenye uumbaji. Waliohusika kwenye uumbaji. Leo ni sehemu ya 25. Ni tumeweza kukaa katika mada hii au katika kipengele hichi ili tuweze kukielewa vizuri. Basi katika siku ya leo tutaendelea tena kuona zaidi kutoka katika maandiko matakatifu kwamba waliohusika kwenye uumbaji. Basi nikukaribishe rafiki yangu, tuweze kupiga magoti tuombe na kisha tuweze kuendelea na kujifunza neno la Mungu. Basi niwakaribishe tuombe. Tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa neema na upendo wako. Umekuwa pamoja nasi katika siku ya leo. Asante kwa sababu wewe ni mwema na neno lako ni jema. Kuwa pamoja nasi ukitusaidia. Neema yako ikayaongoze maisha yetu. Tufunulie neno lako tulielewe. Tunapoendelea kujifunza, ni wewe pekee ndiye unaweza kuleta mafunuo kamili ya kuelewa. Nitumie mimi kama chombo, msaidie mtazamaji pia kuelewa. Tunaomba haya machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Basi rafiki zangu, karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo linalosema ufunuo wa uungu leo. Ufunuo wa uungu leo. Na katika siku ya leo tuko sehemu ya 25 ya somo letu ambao tunajifunza juu ya habari ya waliohusika kwenye uumbaji. Katika somo letu lililotangulia ambalo tunaliendeleza sasa, ilikuwa ni tangu sehemu ya 22, 23 hata sasa 24 na 25, na leo tuko sehemu ya 25. Tumekuwa tukijihusisha na hoja hii inayosema waliohusika kwenye uumbaji, waliohusika kwenye uumbaji. Kwa hiyo katika siku ya leo tutakwenda kuendelea na hoja hii. Tumeweza kuonyesha kwa uwazi katika neno la Mungu Kwamba waliohusika kwenye uumbaji ni Baba na Mwana. Waliohusika kwenye uumbaji ni Baba na Mwana. Katika vipengele vilivyotangulia tumelithibitisha jambo hili kwamba nafsi zilizohusika kwenye uumbaji ni Baba pamoja na Kristo. Hizi ndizo nafsi zilizohusika kwenye uumbaji. Katika siku ya leo tutakwenda kumalizia somo hili na kisha tutaleta nukuu za roho ya unabii ili kuweza kulibainisha jambo hili kwa uwazi. Tuliweza kusoma fungu lifuatalo. Niweze kurudia kwa ufupi mafungu kadhaa ambayo yatakuwa ni muhimu ili tuweze kuendelea na kipengele cha siku ya leo, kwamba uumbaji ulifanyikaje. Kwa mujibu wa Biblia, neno la Mungu, tunaposoma lile fungu la Waefeso 3 mstari wake ni wa 9, neno la Mungu linatuambia kwamba Waefeso 3 mstari wake wa 9. Fungu hili nitalisoma katika lugha ya Kiswahili na katika Biblia ya Kiingereza pia. Andiko hilo la Waefeso 3 mstari wa 9 tunapolisoma katika Biblia ya Kiswahili, neno la Mungu linasema, na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilistirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Maandiko yanasema kwamba watu wanatakiwa kuangaziwa kujua habari za madaraka ya siri ambayo imestirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Andiko hilo linasema Mungu aliyeviumba vitu vyote. Unapolisoma katika Biblia ya Kiingereza, Biblia ya King James Version, Waefeso 3:9 anasema, and to make all men to see what is the fellowship of mystery which from the beginning of the world has been hidden in God who created all things by Jesus Christ. Anasema na kuangazia watu wote wajue habari ya madaraka ya siri ambayo tokea mwanzo imestirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote kupitia Kristo. Anasema God who created all things by Jesus Christ. Kwa hiyo fungu hilo la Waefeso 3:9 unapolisoma katika Biblia ya King James Version linatupa mtazamo wa kibibilia kuhusu uumbaji, kwamba Mungu ameumba vitu kupitia Kristo. Na tulilithibitisha jambo hilo, tulisoma hata katika andiko la Yohana Injili 1 mstari wake wa 3 linasema kwamba neno, kupitia neno vitu vyote vimeumbwa. Kupitia neno vitu vyote vimeumbwa. Lakini pia tulilithibitisha pia hata katika kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 15 hadi 16. Mstari wa 15 unaweza kaenda hadi wa 17. Maandiko yanasema kwamba Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana, na yeye kupitia yeye vitu vyote vimeumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo chini ya nchi. Tulisoma pia Ufunuo 3 mstari wa 14. Ufunuo 3 mstari wa 14 ambayo inaeleza kwamba Kristo ni mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Kristo ni mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Kwa hiyo vitu vyote vimeumbwa kupitia Kristo. Na tulikuja hasa katika uumbaji wa dunia tukaona katika andiko lile la Mwanzo 1 mstari wa 26, andiko linalosema hapo Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Tukaona kwamba kwenye uumbaji wa dunia, hasa ilipofika uumbaji wa mwanadamu, Mungu alisema katika Mwanzo 1 mstari wa 26, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Na tukaweza kuona kwamba Mungu hapo alikuwa akiongea na Kristo. Ni Kristo pekee ndiye aliye mfano wa Mungu na ni Kristo pekee ndiye aliye sura ya Mungu. Tulithibitisha kwamba Kristo ni sura ya Mungu. Hiyo ni kwa mujibu wa Wakorinto wa pili 4:6. Wakorinto wa pili 4:6, hilo fungu linasema Kristo ndiye sura ya Mungu. Na tukaona kwamba pia katika maandiko Kristo ndiye mfano wa Mungu. Hiyo ni Wakolosai 1:15. Kwa hiyo Wakolosai 1:15 inasema Kristo ni mfano wa ni sura ni mfano wa Mungu. Kwa hiyo aliye mfano wa Mungu na sura ya Mungu kwa mujibu wa maandiko ni Kristo. Kwa hiyo ni wazi kwamba Mungu alikuwa akiongea na Kristo. Na katika Waebrania 1 tunapata uthibitisho wazi kwamba uumbaji umefanyikaje. Katika fungu la pili na la tatu linatuambia kwamba Mungu ameviumba vitu vyote kupitia mwanae ambaye ni Kristo. Na fungu la tatu la hiyo Waebrania 1 linasema kwamba Kristo yeye ni nafsi Ni chapa ya nafsi ya Mungu, kwamba yeye ndiye aliyefanana na Mungu, ndiye ambaye anafanana na Mungu, ni chapa ya nafsi ya Mungu. Na katika fungu la 8 mpaka la 10 tunamuona Mungu Baba hapo anamwambia Kristo kwamba yeye ndiye ameviumba vitu vyote. Rejea kwenye hiyo Waebrania 1 utapata jambo hilo. Na tukathibitisha jambo jingine kwamba uumbaji umefanyikaje. Kitabu cha Waebrania 11 mstari wake wa 3 ulituambia kwamba au unatuambia kwamba kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo kupitia imani tunafahamu kwamba ulimwengu umeumbwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo kupitia imani tunafahamu kwamba ulimwengu umeumbwa au unaumbwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo ulimwengu umeumbwa kupitia neno la nani? Neno la Mungu. Sasa nini tunamaanisha kwamba tunaposema ulimwengu umeumbwa kwa neno la Mungu? Neno la Mungu ni nani? Kitabu cha au ni nini? Kitabu cha Ufunuo 19 mstari wake ni wa 11. Maandiko yanasema kwamba naye amevikwa vazi lililofikwa lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Katika Ufunuo 19 mstari wa 13 tunaona hapa Yohana akiona njozi, anamuona yule ambaye mavazi yake yamevikwa katika damu na jina lake aliitwa Neno la Mungu. Huyo ni Kristo. Kwa hiyo Kristo ndiye anaitwa neno la nani? Neno la Mungu. Kwa hiyo tunaposema ulimwengu umeumbwa kwa neno la Mungu, maana yake ulimwengu umeumbwa kupitia Kristo. Hayo yote tuliyaona katika sehemu iliyotangulia. Sasa katika siku ya leo tuendelee kupata uthibitisho zaidi kwamba uumbaji, waliohusika kwenye uumbaji ni Baba pamoja na Kristo. Kwa hiyo waliohusika kwenye uumbaji ni Baba pamoja na Kristo. Na hata kwa wale Waadventista wa Sabato wanaofundisha kwamba nafsi zilizohusika kwenye uumbaji, kwamba ni Mungu Baba alikuwepo kwenye uumbaji, na Mungu Mwana alikuwepo kwenye uumbaji, na Mungu Roho Mtakatifu alikuwepo kwenye uumbaji, kwamba nafsi tatu tofauti, Baba, Mwana na Roho, zilikuwepo kwenye uumbaji. Huo ni uongo na huo ni uzushi na ni kinyume cha Biblia na roho ya unabii. Japo kwa kusema hivyo simkani Roho Mtakatifu, bali tutajifunza mbele vizuri habari za Roho Mtakatifu, lakini tuache maandiko na Biblia, roho na roho ya unabii yaseme vile yalivyo. Tusitafute kuwekelea maneno ambayo hayapo kwenye neno la Mungu. Sasa leo tukahusike kuweza kuona uthibitisho mwingine zaidi unaoweza kutuonyesha ni akina nani au ni nafsi ngapi zilizohusika kwenye uumbaji. Tuende katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi wa 7, tukauchunguze ule ujumbe wa malaika wa kwanza. Kitabu ni cha Ufunuo 14. Twende pale rafiki. Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6 na wa 7. Hebu twende hapo katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6 na wa 7. Hapa tunaenda kusoma ujumbe unaojulikana kama ujumbe wa malaika wa kwanza. Ujumbe huu tutakwenda kuchunguza na tutakwenda kuona kwamba ujumbe huu wa malaika wa kwanza ni kwa jinsi gani unafunua somo la uumbaji. Katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 na wa 7. Neno la Mungu linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya anga la mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mche Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Maandiko hapa yanasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi Na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kwa hiyo hapa anaonekana malaika. Malaika huyu akiwa katika anga la mbingu, akiwa anahubiri injili ya milele, na injili aliyokuwa nayo anawarudisha wakazi wa dunia, watu wa kila kabila, taifa, lugha na jamaa. Malaika huyu anawaambia wakazi wa dunia kwamba wamche Mungu na kumtukuza, wamsujudie yeye aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji. Kwa hiyo malaika huyu ambaye huu ujumbe tunauita ujumbe wa malaika wa kwanza, unawaambia wakazi wa dunia warudi kumsujudia yeye aliyeziumba au aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa kwanza unawarudisha watu warudi kumsujudia yeye aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji. Sasa hebu tukachunguze sasa maandiko ujumbe huu. Ni nani aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji? Ni nani aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemichemi ya maji? Tukasome fungu hili la Matendo 17 mstari wake ni wa 24. Kitabu ni cha Matendo, Matendo 17 mstari wake ni wa 24. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo 17 mstari wake ni wa 24. Neno la Mungu linasema, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Maandiko yanasema Mungu aliyezifanya mbingu, aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi. Kwa maandiko yanasema kwamba Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye ni Bwana wa mbingu na nchi. Weka akilini mwako. Maandiko yanasema katika hiyo kitabu cha Matendo, Matendo 17 mstari wa 24 kwamba Mungu yeye ndiye aliyezifanya. Maandiko yanasema Matendo 17 mstari wake ni wa 24 kwamba Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye ni Bwana wa mbingu na nchi. Kwa hiyo Mungu aliyeviumba, aliyeumba ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yani aliyeumba dunia na vitu vyote vilivyomo, ni Bwana wa mbingu na nchi. Ni Bwana wa mbingu na nini? Na nchi. Hebu tukasome sasa kitabu cha Mathayo 11:25. Kitabu ni cha Mathayo, Mathayo 11 mstari wake ni wa 25. Neno la Mungu linasema, wakati ule Yesu akajibu akasema, namshukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo hayo uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Kwamba wakati ule Yesu akasema, namshukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi. Kwa hiyo maandiko yanasema hivi, Anasema hivi, Bwana wa mbingu na nchi. Yesu anasema ni baba yake. Kwa hiyo huyu Bwana wa mbingu na nchi, ambapo kitabu cha Matendo 17 mstari wake wa 24 tumeona yeye ndiye muumbaji wa ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Yesu hapa anasema katika Mathayo 11 mstari wake wa 25 kwamba namshukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi. Kwa hiyo baba yake Yesu kwa mujibu wa neno la Mungu ndiye aliyeviumba vitu vyote. Kwa hiyo Yesu kwa mujibu wa andiko hili, yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo maandiko yanasema hivi, Bwana wa mbingu na nchi ndiye Mungu aliyeviumba vitu vyote vilivyomo. Na Kristo, yani Yesu, maandiko yanasema kwamba ni mwana wake. Ni mwana wake. Yesu anasema namshukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi.
Kwa hiyo tunaona kwamba Bwana wa mbingu na nchi ndiye Mungu aliyeviumba vitu vyote, ambapo ujumbe wa malaika wa kwanza unatuagiza kurudi kumsujudia yeye. Na tunatakiwa kutambua kwamba yeye huyo Bwana wa mbingu na nchi, Kristo, yani Yesu, anamuita Baba. Kwa hiyo huyu Bwana wa mbingu na nchi kwa mujibu wa neno la Mungu ni Baba wa Kristo. Tuendelee kulibainisha hili wazi kwamba uumbaji umefanyikaje. Kitabu ni cha Matendo 14, 14 hadi 15. Kitabu ni cha Matendo 14 mstari wake ni wa 14 na 15. Kitabu cha Matendo 14 mstari wake ni wa 14 na 15. Neno la Mungu linasema, walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakalalua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika mkutano, wakapiga kelele wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu hali moja nanyi, twawahubirini habari njema, ili mgeuke na kuyaacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Mstari wa 15 unasema kwamba na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Kwa hiyo Mungu aliye hai ndiye aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Hiyo ni Matendo, mstari wake ni Matendo sura ya 14 mstari wake wa 15. Kwa hiyo unasema hivi, Mungu aliye hai aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Kwa hiyo Mungu aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, ambaye ujumbe wa malaika wa kwanza unatuambia turudi kumsujudia yeye, ni Mungu aliye hai. Ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu ambaye ameviumba vitu vyote, yani aliyeumba ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji. Maandiko katika kitabu cha Matendo 14 mstari wa 15, maandiko yanasema ni Mungu aliye hai. Hebu sasa twende katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 13 hadi wa 17. Kitabu ni cha Mathayo 16 mstari wake ni wa 13, tutaenda hadi mstari wake ni wa 17. Neno la Mungu linasemaje? Mathayo 16 mstari wa 13 hadi wa 17. Neno la Mungu linasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu unena mwana wa Adamu ni nani? Wakasema, wengine unena u Yohana Mbatizaji, wengine u Eliya, wengine u Yeremia au mojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kristo akajibu akamwambia, heri wewe Simoni wa Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu wa mbinguni. Maandiko hapa yanatuambia kwamba Yesu siku moja alienda pande za Kaisaria Filipi. Yesu siku moja alienda sehemu iliyokuwa inaitwa Kaisaria Filipi. Na Yesu alipofika pale aliweza kuuliza wanafunzi wake kwamba watu wananena kwamba mwana wa Adamu ni nani? Wanafunzi wake wakasema, wengine wananena wewe ni Eliya, wengine wananena wewe ni Yeremia, wengine wananena wewe ni miongoni mwa manabii. Wewe ni miongoni mwa manabii. Na hata leo kuna watu wanasema Yesu ni nabii tu.
Ndipo Yesu akawauliza wanafunzi wake, na nyinyi mnasema ninyi ni na ninyi wanafunzi mnasema mimi ni nani? Mnasema mimi ni nani? Simoni Petro kwa ufunuo wa Mungu Baba akalijibu lile swali katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wake wa 16. Maandiko yanasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu akamwambia katika mstari wa 17 kwamba jibu hilo Simoni Petro amelipata kupitia ufunuo wa Mungu Baba. Kiusema ukweli pale jibu wanafunzi hawakuwa nalo. Mungu Baba alileta ufunuo moja kwa moja kwa Petro. Basi Petro alipomtazama Kristo akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Kristo akatambua kwamba Petro amelipata jibu hilo kupitia mafunuo ya moja kwa moja kutoka kwa Mungu Baba. Kwa hiyo Kristo ni nani? Yesu ni nani? Yesu ni Kristo na ni mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Kristo, yani Yesu, ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Sasa katika kitabu cha Matendo 14:15 tumeona Mungu aliye hai. Mungu aliye hai ndiye aliyeumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Ndiye aliyeumba ulimwengu, ndiye aliyeumba hii dunia. Lakini Kristo yeye ni mwana wa Mungu aliye hai kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18. Kwa hiyo tunapokuja kumsujudia huyu Mungu aliyeviumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji, ni Mungu aliye hai. Na tunapokuja kwa Mungu aliye hai, maandiko yanatuambia huyo Mungu aliye hai ana mwana wake. Mwana wake ni Yesu, mwana wake ni Kristo. Kwa Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Hebu tulibainishe jambo hili vizuri katika kitabu cha Mithali. Katika kitabu cha Mithali. Sasa kwenye uumbaji ilikuwaje? Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Mithali, Mithali 30 mstari wake ni wa 4. Twende pale rafiki. Kitabu ni cha Mithali, Mithali 30 mstari wake ni wa 4. Neno la Mungu linasemaje? Katika kitabu cha Mithali, Mithali 30 mstari wake wa 4 unasema, ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake? Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Jina lake ni nani? Na jina la mwanaye kama wamjua? Katika kitabu hichi cha Mithali 30 fungu lake ni la 4, kuna maswali hapa yanaulizwa. Hasa mimi nitaelekea kwenye lile swali lililo karibu na mwisho. Anauliza, ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Jina lake ni nani? Na jina la mwanaye kama wamjua? Kwamba ni nani aliyefanya? Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Jibu hapa ni Mungu aliye hai, kwa mujibu wa neno la Mungu. Jina lake ni nani? Kwa mujibu wa kitabu cha Zaburi 83:18, jina lake ni Yehova. Zaburi 83:18 utasoma hapo. Jina lake ni Yehova. Anasema na nani? Anasema na ni nani jina la mwanaye kama wamjua? Mwanaye ni Kristo. Jina lake ni Kristo. Kwa hiyo Mungu ambaye alifanya imara ncha zote za nchi ni Mungu aliye hai na alikuwa na mwanaye. Ndiyo sasa unakuja kugundua kwamba kwenye uumbaji Mungu hakuwa peke yake, alikuwa na mshirika ambaye ni mwanaye. Alikuwa na mshirika ambaye ni mwanaye. Katika kitabu cha Wakolosai sasa kinatuambia vizuri kwamba kwenye uumbaji Mungu alikuwa na nani pale. Katika kitabu ni cha Wakolosai.
Kitabu ni cha Wakolosai 1 mstari wake ni wa 15 twende hadi mstari wa 17. Kwa hiyo kwenye uumbaji Mungu aliye hai, yani Baba, alikuwa ana mwanae kama tulivyosoma kwenye Mithali 30 mstari wake ni wa 4. Twende kwenye kitabu cha Wakolosai 1 mstari wake ni wa 15 twende mpaka wa 17. Neno la Mungu linasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo chini ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi, enzi au mamlaka. Vitu vyote vimeumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Nao amekuwepo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Maandiko hapa yanatuambia kwamba Kristo amekuwepo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote vinashikamana au vimeshikamana kupitia Kristo. Kwa hiyo kupitia Kristo ndipo vitu vyote vimekuwepo. Na maandiko amesema amekuwepo kabla ya vitu vyote, na yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa hiyo na kupitia yeye vitu vyote vimeumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo chini ya nchi, na vitu vyote vimeumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Kwa hiyo sasa ujumbe wa malaika wa kwanza unaturudisha kumsujudia Mungu aliye hai, na tunaporudi kumsujudia Mungu aliye hai, ndiyo tunakuja kuona kwamba pale Mungu aliye hai alikuwa ana mshirika, na mshirika huyo ni Kristo mwana wake, ndiye ambaye alihusika naye katika uumbaji. Kwa hiyo wanaosema kwamba katika uumbaji alikuwepo Mungu Baba na alikuwepo Mungu Mwana na alikuwepo Roho Mtakatifu, kama ni Waadventista wa Sabato, hao leo wamepoteza dira ya ujumbe wa malaika wa kwanza. Hawaufahamu vyema ujumbe wa malaika wa kwanza. Tuendelee kuthibitisha jambo hili kwamba nani ambaye alikuwa pamoja na Baba katika uumbaji. Kwa hiyo Kristo amekuwa na Baba kabla ya viumbe vyote kuwepo. Wakolosai 1:17 imetuambia hivyo. Sasa twende kwenye Yohana Injili 17, tusome mstari wake wa kwanza hadi wa 5, kisha tutasoma mstari wake ni wa 14. Kristo anathibitisha jambo hilo kwa uwazi. Wakati Yesu akiwa anaomba sala yake ya mwisho, akiwa anaongea na wanafunzi wake katika kitabu cha Yohana Injili 17 mstari wake wa kwanza hadi wa 3, tunasoma maneno yafuatayo. Yohana Injili 17 mstari wake wa kwanza hadi wa 3, neno la Mungu linasema, maneno hayo aliyasema Yesu. Yohana Injili 17 mstari wa kwanza hadi wa 5, kisha nitaruka nisome mstari wa 24. Yohana Injili mstari wa kwanza hadi wa 5, neno la Mungu linasema, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha fika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa. Na sasa Baba, unitukuze mimi kwa utukufu. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hiyo Yesu Kristo hapa anasema kwamba maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akamuita Mungu Baba, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao. Na Yesu akasema kwamba kama ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote awape uzima wa milele. Kwa hiyo Kristo, yani mwana, amepewa mamlaka na Baba juu ya wote wenye mwili ili awape uzima wa milele. Na akaelezea uzima wa milele fungu la 3 ni nini? Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa na huyu Mungu. Kwa hiyo uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu. Mstari wake wa 4, Yesu anasema, mimi nimekutukuza duniani hadi nimeimaliza kazi ile niliyoifanya, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hiyo Yesu anaomba kwamba Baba amtukuze, amekuwa na utukufu na Baba anasema kabla ya ulimwengu kuwepo. Kwa hiyo Yesu amekuwepo kabla ya ulimwengu kuwepo na amekuwa na utukufu pamoja na Mungu Baba. Yaani amekuwa katika uungu, amekuwa akishare uungu pamoja na Mungu Baba. Katika kitabu cha Wakolosai 1:17 tumeona amekuwepo kabla ya vitu vyote na amekuwa na utukufu pamoja na Mungu kabla ya vitu vyote. Hivyo kwenye uumbaji, Mungu aliyeviumba vitu vyote alikuwa pamoja na Kristo, alikuwa pamoja na Yesu. Yohana Injili hiyo 17, tusome mstari wake ni wa 24. Neno la Mungu linasema, Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami, nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate kutazama utukufu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Yesu anasema Baba alimpenda hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo Kristo amekuwepo hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa lugha ya wazi, amekuwepo kabla ya kiumbe chochote kuwepo. Kristo amekuwepo. Hivyo katika uumbaji, wakati Baba anafanya uumbaji, Kristo alikuwepo hata uumbaji wa dunia hii. Kwa hiyo ujumbe ule wa malaika wa kwanza, wakati unapowarudisha watu warudi kumsujudia Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, tunakuta Mungu aliyezifanya mbingu na nchi alikuwa pamoja na Kristo, alikuwepo pamoja na Kristo. Tuthibitishe zaidi kitabu cha Mithali 8 mstari wa 22 na kuendelea. Kitabu ni cha Mithali 8 mstari wake ni wa 22. Kitabu ni cha Mithali 8 mstari wake ni wa 22. Neno la Mungu linasemaje? Mithali 8 mstari wake ni wa 22 na kuendelea. Anasema Bwana alikuwa nami. Anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakuweko dunia, wakati visipokuwako vilindi na alizaliwa, wakati zisipokuwepo chemichemi za maji, kabla ya milima haijawekwa imara, kabla ya vilima na alizaliwa. Kwa hiyo fungu hili linatuambia kwamba hapa kuna mmoja ambaye Bwana amekuwa pamoja naye kabla. Anasema hivi, hapa kuna mmoja anayetajwa ambaye amekuwa pamoja na Bwana katika, anasema hivi, mwanzo wa njia za Bwana amekuwepo, na kabla ya matendo ya Mungu ya kale, matendo ya Mungu ya kale kama ulimu, kama uumbaji, huyu amekuwa pamoja na Baba. Anasema wakati visipokuwepo vilindi na alizaliwa, wakati zisipokuwepo chemichemi ya maji, kabla haijawekwa milima na alizaliwa, na kabla ya vilima na alizaliwa. Kwa hiyo huyu na alizaliwa amekuwa pamoja na Baba, amekuwa pamoja na Baba kabla hajafanya matendo yake ya kale. Na huyu ni Kristo. Kwa wazi tunamjua ni Kristo, na amekuwa pamoja na Baba kama nani? Fungu la 30 anasema, ndipo nalikuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Anasema kwamba nikifurahia dunia iliyokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na mwanadamu. Basi mwanangu, nisikilize sasa, maana heri wao washikao amri zangu. Shikeni mafundisho yangu mpate hekima, wala msikatae. Ana heri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye kizingiti vya milango yangu. Maana yeye anionaye mimi huona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Bali anikosaye hujizuru nafsi yake, nao wanichukiao hupenda mauti.
Kwa hiyo huyu ambaye anasemwa hapa twafahamu kwa uwazi ni Kristo. Amekuwa kwa Baba kama stadi wa kazi, na yeye mwenyewe anasema hapa, wanaomuona yeye wameona uzima, na wanaomchukia yeye wanapenda mauti. Na Kristo ndiyo uzima, kwa mujibu wa kitabu cha Yohana Injili 14 fungu la 6. Yesu akajibu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo kwa andiko hili kwa uwazi, maandiko yanatuonyesha kwamba ulimwengu umeumbwa kupitia Kristo. Kwa hiyo Mungu aliyeviumba vitu vilivyomo, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji, hakuwa peke yake katika uumbaji, alikuwa na mshirika. Tuthibitishe zaidi kitabu cha Yohana Injili 1 mstari wake wa 3, mstari wake wa kwanza hadi wa 3, kisha tutasoma mstari wa 9 hadi wa 10. Yohana Injili 1 mstari wake wa kwanza hadi wa 3. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vimefanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Maandiko yanatuambia hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwepo pamoja, naye neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa na haki zote za kuitwa Mungu. Kwa hiyo Kristo ndiye neno aliyekuwa pamoja na Mungu. Kwa mujibu wa kitabu hicho cha Yohana Injili 1:14 anasema neno alifanyika mwili, ndio tunajua ni Kristo. Sasa mstari wa 3 amesema vyote vimefanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Mstari wake wa 9 anasema kulikuwa na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kulikuwa na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako katika ulimwengu, hata kwa yeye ulimwengu umepata kuwako, wala ulimwengu hakumtambua. Kwa hiyo anasema kwamba wakati Yesu Kristo alipokuwa anakuja katika ulimwengu, ni nuru halisi ilikuwa inakuja katika ulimwengu. Anasema kwamba kupitia yeye ulimwengu ndio umepata kuwepo, yani umeumbika, lakini wanadamu hawakumtambua. Wanadamu hawakumtambua. Na huyo ni Kristo. Anasema bali wote waliompokea alikuja kwake, wao walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo huyu ni Kristo. Anasema wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Kristo ambaye ni neno, yeye ndiye aliyekuwa na Mungu katika uumbaji, na yeye pia maandiko yanatubainisha wazi, yeye ni Mungu, anapaswa kuitwa Mungu. Tuendelee kuliona hili wazi. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa kwanza unaonyesha wazi waliokuwepo kwenye uumbaji ni Baba na Mwana. Kwa hiyo Waadventista wa Sabato wanaofundisha leo kwenye uumbaji alikuwepo Baba, alikuwepo Mungu Baba, alikuwepo Mungu Mwana, yani Yesu Kristo, alikuwepo Mungu Roho Mtakatifu. Huo ni uzushi, huo ni uongo na haupo kwenye Biblia na roho ya unabii. Na tutakuonyesha roho ya unabii wakati tunapoenda kufunga. Basi tuthibitishe tena hili zaidi tuweze kuona kwamba uumbaji umefanyikaje. Twende katika kitabu tukalichunguze tena fungu jingine. Tukasome kitabu cha Yeremia 10 mstari wake wa 10 hadi wa 12. Twende pale rafiki. Kitabu ni cha Yeremia 10 mstari wake ni wa 10 hadi wa 12. Neno la Mungu linasema, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele. Mbele za ghadhabu yake nchi inatetemeka, wala mataifa hawawezi kustahimili hasira yake. Mtawaambia hivi, miungu hiyo isiyofanya mbingu na nchi, hiyo itaangamia katika nchi, nayo itatoweka chini ya mbingu. Ameiumba dunia kwa uweza wake, ameuthibitisha ulimwengu kwa hekima yake, na kwa ufahamu wake amestandika mbingu.
Katika fungu hili la Yeremia, Yeremia 10 mstari wa 10 mpaka wa 12, maandiko yanasema kwamba Bwana ndiye Mungu wa kweli na ndiye Mungu aliye hai na ni mfalme wa milele. Kwa maandiko yanasema Bwana ndiye Mungu aliye hai. Weka katika akili zako. Mstari wa 11 anasema mtaiambia hivi miungu hiyo isiyofanya mbingu na nchi, hiyo itaangamia katika nchi. Miungu isiyofanya mbingu na nchi, hiyo itaangamia katika nini? Katika nchi. Na maandiko anasema kwamba ameiumba dunia kwa uweza wake. Kwa hiyo Mungu aliye hai ndiye muumbaji. Ameumba dunia kwa uweza wake, amethibitisha ulimwengu kwa hekima yake, na kwa ufahamu wake amestandika mbingu. Sasa Yeremia 1:12 kuna lugha inasemwa hapo ambayo tuifafanue kimaandiko kwamba Mungu ameiumba dunia kwa uweza wake na ameithibitisha ulimwengu kwa hekima yake. Na tuone kwamba huyu Mungu aliyeumba ulimwengu na vitu vyote vilivyomo ni Mungu aliye hai. Miungu mingine yote ni miungu ya uongo, na sababu ya kumwabudu Mungu ni kutokana na ukweli kwamba yeye ni muumbaji. Huo ndio msingi mkubwa wa sisi kumwabudu Mungu. Na huyu Mungu ambaye ni muumbaji, maandiko yanasema ni Mungu aliye hai, ni Mungu aliye hai. Sasa tuweze kuona Yeremia 10:10 amesema ni Mungu aliye hai. Sasa huyu Mungu aliye hai, jambo la kuzingatia, Mathayo 16:16 kuna taarifa ya msingi kuhusu Mungu aliye hai, nayo ni hii. Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu aliye hai, aliyeumba ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye ni Mungu aliye hai na Kristo ni mwana wake. Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Sasa Yeremia 12 mstari wa 12 ametuambia kwamba ameiumba dunia kwa uweza wake, ameuthibitisha ulimwengu kwa hekima yake. Sasa kupitia uweza wa Mungu ndipo ulimwengu umeumbika, na kupitia hekima ya Mungu ndipo vitu vimefanyika. Sasa uweza wa Mungu na hekima ya Mungu ni nini? Twende tukaone kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Lakini kabla sijaenda hapo kwenye Wakorinto wa kwanza 1:24 na fungu la 30, nilirudie fungu hili la Yeremia 10:12 uone hapo amesema ameiumba dunia kwa uweza wake, ameuthibitisha ulimwengu kwa hekima yake. Kwa Mungu aliye hai ameiumba dunia kwa uweza wake, ameuthibitisha ulimwengu kwa hekima yake. Sasa uwezo wa Mungu na hekima ya Mungu ni nini? Katika kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza. Katika kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza. Kitabu ni cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza. Twende pale. Wakorinto wa kwanza. Kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza 14 fungu la 6 na la 7. Samani. Wakorinto wa kwanza 1 mstari wa 24. Wakorinto wa kwanza 1 mstari wake ni wa 24. Neno la Mungu linasema, anasema bali kwa waitwao Wayahudi na Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa hiyo Kristo ndiye nguvu ya Mungu na ndiye hekima ya Mungu. Wakorinto wa kwanza 1:24. Kristo ndiye nguvu ya Mungu na ndiyo hekima ya nani? Ndiyo hekima ya Mungu. Kwa hiyo sasa kwenye Yeremia 10 mstari wake ni wa 12 anaposema ameumba dunia kwa uweza wake, yani ameumba dunia kupitia Kristo. Uweza wa Mungu ni Kristo. Na ameithibitisha ulimwengu kwa hekima yake. Hekima ya Mungu ni Kristo. Kwa hiyo kumbe ulimwengu umeumbwa kupitia uweza wa Mungu na ulimwengu umeumbwa kupitia hekima ya Mungu. Uweza wa Mungu ni Kristo, hekima ya Mungu ni Kristo. Kumbe Mungu aliye hai ameviumba vitu vyote kupitia Kristo. Kwa hiyo nafsi zilizohusika katika uumbaji, ndugu yangu mpendwa, ni Baba na Mwana, ni Baba na Mwana. Hizi ndizo nafsi zilizohusika kwenye uumbaji. Na ujumbe wa Mungu, ujumbe ule wa ufunuo 14 mstari wa 6 mpaka wa 7 unapoturudisha turudi kumtukuza Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji. Ujumbe huo pia unaturudisha kumsujudia Kristo. Kwa nini? Kitabu ni cha Yohana Injili. Yohana Injili 5, rafiki, twende pale. Yohana Injili 5, nisome mstari wake ni wa 23 na 24. Maandiko yanasema, nisome mstari Yohana Injili 5, nisome nianzie hata fungu la 22 na 23. Maandiko yanasema, tena Baba hamhukumu mtu yeyote, tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote. Maandiko yanasema Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote. Kwa hiyo Baba amempa mwana hukumu yote. Baba amempa mwana hukumu yote. Baba amempa mwana hukumu nini? Hukumu yote. Kwa hiyo hukumu yote Baba amempa mwana. Kwa hiyo Baba amempa mwana hukumu yote. Na maandiko yanasema mstari wa 23, ili watu wote wamheshimu mwana vile vile wanavyomheshimu Baba. Watu wote wanatakiwa wamheshimu mwana vile vile wanapomheshimu Baba. Kwa hiyo mwana naye anastahili apewe ibada. Kwa hiyo wanaotakiwa wapewe ibada ni Baba na mwana. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa kwanza unapoturudisha turudi kumwabudu Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji, unaturudisha katika ibada ya Baba na Mwana. Kwa hiyo waliohusika kwenye uumbaji ni Baba na Mwana. Na Waadventista wa Sabato wanaosema kwamba kwenye uumbaji zilikuwepo nafsi tatu, yani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, hawaelewi ujumbe wa malaika wa kwanza na wamepoteza dira, na wanachokisema si kweli. Sasa twende kwenye roho ya unabii nikuthibitishie hayo. Kwenye uumbaji waliohusika ni nani na nani? Sasa hapa ninaingia kwenye roho ya unabii. Hapa ninaingia kwenye roho ya unabii. Hapa ninaingia kwenye roho ya unabii. Nani aliyehusika kwenye uumbaji? Basi tuingie kwenye roho ya unabii ili kuweza kulithibitisha jambo hili, ili kuweza kuliona jambo hili. Twende kwenye roho ya unabii ili kuweza kuliona jambo hili na kulithibitisha jambo hili kwamba ni nani aliyehusika katika uumbaji. Tasoma hapa kitabu kinaitwa PP. Kitabu hapa kinaitwa PP. PP maana yake ni Patriarchs and Prophets, yani wazee na manabii. Wazee na manabii. Kwa wale wa Adventista wa Sabato mnaoamini roho ya unabii, sasa na kuonyesha ushahidi kwenye roho ya unabii. Kitabu cha PP 34 aya yake ni ya pili, yani wazee na manabii 34 aya ya pili, aya yake ni ya Kiingereza. Maandiko yanasema kwamba Baba anasema alifanya kupitia mwana uumbaji wa vitu vyote vya mbinguni. Baba alifanya kupitia mwana uumbaji wa vitu vyote vya mbinguni. Kitabu ni PP 34 aya yake ya pili, yani wazee na manabii 34 aya yake ya pili inasema Baba ameumba vitu vyote kupitia mwana. Hivyo ndivyo msimamo wa kweli wa kimaandiko na wa roho ya unabii. Kwa hiyo vitu vyote vimeumbwa, hasa vitu vya mbinguni, hata malaika na sayari nyingine Mungu ameziumba kupitia Kristo. Kitabu kinaitwa Nukuu ya Pili. Nukuu ya Pili ambao nikupe ushahidi. Nukuu ya pili hapa inatoka kwenye kitabu kinaitwa GC. GC yani Great Controversy. The Great Controversy, yani kwa Kiswahili Pambano Kuu. GC 493 aya yake ya kwanza. Pambano Kuu 493 aya yake ya kwanza. Aya ninazozitoa ni za Kiingereza. 493 aya yake ya kwanza anasema Kristo ambaye ni neno, mwana pekee wa Mungu, anasema kwamba alikuwa pamoja na Baba wa milele, mmoja katika asili, Mmoja katika asili, katika tabia na katika makusudi. Mmoja pekee ambaye angeliweza kuingia katika mashauri yote ya Mungu. Anasema kwamba kupitia Kristo Baba ameumba vitu vyote vya mbinguni. Akatoa fungu hapa la Wakolosai 1:16 kwamba ambaye katika yeye vitu vyote vimeumbwa, vilivyoko mbinguni, vinavyoonekana au visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi, sultani au mamlaka, vitu vyote vimeumbwa kwa ajili yake na kwa njia yake. Anasema kwamba na kwa Kristo ambaye yuko sawa na Mungu, heshima za viumbe vya mbinguni zilipaswa kutolewa. Kwa hiyo katika hichi kitabu cha GC, kitabu hichi cha GC 493 kinatuambia kwamba Kristo ambaye ni neno ni mmoja aliyekuwa na Baba. Kiingereza anasema kwamba one in nature, one in character, one in purpose. The only being in all universe that could enter in all counsel and the purpose of the God. By Christ the Father wrought in the creation of all heaven beings. Kwa hiyo anasema hivi, kupitia Baba, kupitia Kristo, Baba ameviumba vitu vyote vya mbinguni. Kwa hiyo ndivyo uumbaji ulivyofanyika. Tuendelee kupata uthibitisho zaidi. Nukuu ya tatu ninayokwenda kuitoa kuhusu jambo hili, inayolithibitisha jambo hili, inapatikana kwenye kitabu kinaitwa 1SP. 1SP, yani Spirit of Prophecy Volume 1. Spirit of Prophecy Volume 1. Kwa Kiswahili ni kitabu hichi kinaitwa Roho ya Unabii Gombo la Kwanza. Roho ya Unabii Gombo la Kwanza. Spirit of Prophecy Volume 1, ukurasa wa 23, aya yake ni ya kwanza. Inasema kwamba Baba aliweza kuzungumza na Kristo kuhusu kusudi lao la kumfanya mwanadamu kuwa mkazi wa dunia. Baba aliweza kuzungumza na Kristo kuhusu kusudi lao la kumfanya mwanadamu awe mkazi wa dunia. Kitabu hicho ni 1SP 23 aya yake ni ya kwanza. Katika kitabu hicho hicho cha 1SP 24 aya yake ni ya kwanza, kurasa ya Kiingereza hiyo. 24 aya yake ya kwanza, ukurasa wa 24 paragrafu ya kwanza inasema kwamba Baba na Mwana walijihusisha katika kazi yao ya kushangaza waliokuwa wameipanga ya uumbaji wa dunia. Wakati dunia ilipotoka mikononi mwa muumbaji, ilikuwa na uzuri usio na kifani. Anasema kwamba Baba na Mwana walijihusisha katika kazi yao ya kushangaza waliokuwa wameipanga ya uumbaji wa dunia. Kwa hiyo uumbaji wa dunia umefanyika, ni mpango uliokuwa umepangwa na Baba na Mwana. Kwa hiyo nafsi zilizohusika katika uumbaji ni Baba na Mwana, kama tulivyosoma katika 1SP 24 aya yake ni ya pili. Tuendelee zaidi. Katika kitabu hicho hicho cha 1SP, yani Spirit of Prophecy Volume 1, 24 aya yake ni ya pili. 24 aya yake ni ya pili. Anasema kwamba baada ya ulimwengu kuwa umeumbwa na viumbe vyote kuwa vimeumbwa, Baba na Mwana walitimiza kusudi lao walilokuwa wamelipanga kabla ya anguko la Shetani kumuumba mwanadamu katika taswira yao. Anasema kwamba walikuwa wameungana pamoja katika uumbaji wa dunia na kila kitu kilichomo ndani yake. Na sasa Mungu alisema kwa mwana wake, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sasa Mungu alisema kwa mwana wake, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo wewe Mwadventista Msabato unaosema kwamba pale kwenye uumbaji kwamba Baba aliongea na Yesu na aliongea na Roho Mtakatifu, uko kinyume na Biblia na roho ya unabii. Uko kinyume na Biblia na roho ya unabii. Na hasa kama unaamini roho ya unabii, umepotoka au umeamini kimakosa. Mjumbe wa Mungu anasema hapa, Hata ukishikilia hii nukuu moja tu ya 1SP 24 aya yake ya pili, hapo mjumbe wa Mungu amebainisha wazi kwamba maneno yale na tumfanye mtu kwa mfano wetu ni maneno ambayo Baba aliyasema kwa Mwana. Sasa Waadventista wa Sabato leo wanasema kwamba hayo ni maneno ambayo Baba aliyasema kwa Mwana na aliyasema kwa Roho Mtakatifu. Uongo na ni makosa. Japo simkani Roho Mtakatifu, tabainisha wazi. Niko hapa kusema ukweli jinsi ulivyo, siko hapa kupindisha neno lolote la Mungu. Kitabu ni cha Shuhuda ya Pili, tutoe nukuu zaidi. Kitabu ni cha Shuhuda ya Pili, Shuhuda ya Pili 209 aya yake ni ya pili. Shuhuda ya Pili 209 aya yake ni ya pili. Inasema kwamba Yesu aliungana na Baba katika uumbaji wa dunia. Yesu aliungana na Baba katika uumbaji wa dunia. Kwa hiyo Yesu alikuwa ameungana na Baba katika uumbaji wa dunia. Kwa hiyo kwenye uumbaji wa dunia Yesu alikuwa ameungana na Baba. Nitoe tena nukuu hii. Nukuu hii naweza kuitoa hapa, imetoka katika kitabu cha PP. PP 34 aya yake ni ya kwanza. PP 34 aya yake ni ya kwanza, anasema mtawala wa malimwengu hakuwa peke yake katika kazi yake, alikuwa na mshirika ambaye angeweza kuthamini kusudi lake na ambaye angeweza kushirikiana naye katika kutoa furaha kwa viumbe vyote vilivyoumbwa. Anasema kwamba Muumba, anasema mtawala wa ulimwengu hakuwa peke yake katika kazi yake, alikuwa na mshirika ambaye angeweza kuhusika naye katika kutoa furaha ya viumbe vyote vilivyoumbwa. Anasema akatoa fungu la Yohana Injili 1 mstari wake wa kwanza na wa pili. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Anasema huyo mwanzo alikuwapo pamoja na Mungu. Anasema Kristo ambaye ni neno, anasema mwana pekee wa Mungu alikuwa na Baba wa milele, mmoja katika asili, mmoja katika tabia, mmoja katika makusudi, mmoja pekee ambaye angeliweza kuingia katika mashauri na makusudi yote ya Mungu. Kwa hiyo aliyekuwa na Mungu katika uumbaji ni nani? Ni Kristo. Kwa hiyo waliohusika kwenye uumbaji, ndugu yangu mpendwa, kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa roho ya unabii ni Baba na Mwana. Nafsi zilizohusika kwenye uumbaji ni Baba na Mwana. Vipi kwa habari ya Roho Mtakatifu? Usikose katika masomo yetu tutakayoendelea hapo mbele. Ni uzushi na ni uongo kufundisha kwamba kwenye uumbaji walikuwepo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwamba kuna nafsi tatu tofauti zilizohusika kwenye uumbaji, kwamba Baba na Mwana na Roho Mtakatifu zilikuwepo nafsi tatu tofauti zilizohusika kwenye uumbaji. Huo ni uzushi, hasa kwa wale wanaoamini fundisho la utatu, wakilitumia jambo hili kuthibitisha uongo wao huo, kwamba Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wamekuwepo siku zote za milele. Huo ni uongo na ni uzushi. Huo ni uongo na uzushi. Yaani kufundisha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu tofauti iliyokuwepo na Baba hata imehusika katika uumbaji ni uzushi. Na kama wewe unaamini roho ya unabii na ni Mwadventista Msabato, uko kinyume na roho ya unabii, wenda kama hukujua. Wenda kama hukujua. Na hata tunapokuta roho ya unabii ikisema Roho Mtakatifu kama nafsi ya tatu ya uungu, sicho kigezo kinachothibitisha kwamba alikuwepo kwamba kwenye uumbaji. Mjumbe wa Mungu yuko wazi kabisa. Kwa hiyo wale Waadventista wa Sabato wanaosema kwamba hata roho ya unabii inasema kwamba kwenye uumbaji alikuwepo Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwamba nafsi zilizokuwepo kwenye uumbaji ni tatu, ni waongo na wamemzushia nabii na wameweka maneno katika kinywa cha nabii Ellen G. White ambayo hakusema. Ni wazushi. Huo ni uongo rafiki. Kwa hiyo nafsi zilizohusika kwenye uumbaji ni Mungu Baba pamoja na mwanaye Yesu Kristo. Basi ndugu yangu, nikuombe usikose katika masomo yetu tutakayotukua tukiendelea kuyatoa yanayosema ufunuo wa uungu leo. Na tunakuomba rafiki yetu, tunakuomba sana uendelee kutoa michango yako Na uendelee kutuma zaka yako katika namba ya simu ambayo itakuwa inapita hapo chini, ili kuendelea kuisapoti kazi hii tunayoendelea kuifanya, hasa ya kufundisha ujumbe huu wa kilio kikuu, ujumbe huu ambao utawaandaa watu kwa ajili ya kilio kikuu, ujumbe huu ambao utaleta utambuzi sahihi wa masuala ya uungu. Mungu akubariki msikilizaji, ni kuombe usikose katika vipindi tutakavyokuwa tukiendelea nao. Masomo yetu haya kuhusu hii hoja ya ufunuo wa uungu yatakuwa ni endelevu. Kwa hiyo leo tumeweza kuthibitisha waliokuwa kwenye uumbaji ni nafsi mbili tu, ni Baba na Mwana. Na hasa Waadventista wa Sabato wanaoamini fundisho la utatu, tutaona fundisho hili ni uzushi na ni uongo, fundisho sahihi ni uungu. Tutathibitisha hapo mbele, uungu na utatu ni mafundisho mawili tofauti. Uungu una nafsi tatu na utatu nao una nafsi tatu. Lakini tutaona katika uungu nafsi ya tatu imekujaje. Na hapa tunaanza kupata picha kamili itakayoweza kutuonyesha na kutufanya tuelewe vizuri uungu, kwamba kwenye uumbaji nafsi zilizokuwepo kwenye uumbaji na zilizofanya uumbaji ni nafsi mbili tu, ni Mungu Baba na Kristo mwana wake. Basi ndugu yangu mpenzi, Mungu akubariki na tuendelee kuomba ili Mungu atupe ufunuo wa mambo haya. Basi nikualike rafiki yangu mpendwa, tuweze kupiga magoti tuombe, na kama nilivyo kuasa, endapo utaguswa na huduma hii, ni kuombe uweze kuchangia michango yako, zaka na sadaka, ili tuendelee kupeperusha ujumbe huu na watu waendelee kufunguka macho wakapate kuelewa somo hili la uungu kwa uwazi zaidi. Kwa hiyo usikose rafiki yangu kutoa zaka yako na michango yako. Namba ya simu itakuwa ikipita hapo chini. Mungu akubariki sana. Basi tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa ufunuo wa neno lako. Asante kwa ukweli huu uliobainishwa wazi na Biblia na roho ya unabii, kwamba kwenye uumbaji zilikuwepo nafsi mbili pekee. Alikuwepo Mungu, ulikuwepo wewe Baba na mwanao Yesu Kristo. Tusaidie kuelewa na wasaidie watazamaji kuelewa, watoe katika uzushi wote wa uongo ambao umefundishwa kwa muda mrefu, ulio kinyume na unaopingana na Biblia na roho ya unabii, kwamba nafsi tatu tofauti zilikuwepo kwenye uumbaji, kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu akiwa tofauti na Yesu alikuwepo kwenye uumbaji. Huu ni uongo na ni uzushi, na unakuja kuliharibu somo hili la uungu, unakuja kuliharibu. Uasi huu na uongo huu ni hatari, maana unakuja kutupa picha mbaya ya somo la uungu kama tutakavyoendelea kujifunza. Hivyo mpe mpenzi mtazamaji na msikilizaji kuweza kuelewa jambo hili kwa uwazi, kwamba kwenye uumbaji zimekuwepo nafsi mbili tu pekee, wewe Mungu wetu Baba na mwanao Yesu Kristo. Na wewe Baba ulisema kwa mwanao wakati ulipotuumba sisi, tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ya kwamba wewe Yesu Kristo ndiye mfano halisi na sura halisi ya Baba. Wewe, kupitia wewe ulimwengu wote umekuwepo, na wewe Yesu Kristo, wewe ndiye nafsi ambayo Bwana ni chapa ya Mungu. Wewe ni chapa ya nafsi ya Mungu, ni mfano wa utukufu wa Mungu. Asante Yesu, tupe nafasi kujifunza tena mbeleni mambo haya. Tunaomba machache kupitia jina lako Yesu, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu.
Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.